Ukiacha makosa ya wamiliki wa leseni, kumekuwepo na baadhi ya waombaji wa leseni ambao wamekuwa wakitumia vibaya fursa ya uwepo wa teknolojia rahisi ya uwasilishaji wa maombi ya leseni, yaani mfumo wa online mining cadastral portal, kwa kuwasilisha maombi mengi bila ya kulipa ada stahiki na wengine kuwasilisha maombi bila kuambatisha nyaraka zinazotakiwa kuwasilishwa pamoja na maombi ya leseni. Katika uchambuzi uliofanywa na Tume ya Madini, imebainika kuwa hadi Februari mwaka 2024 kuna jumla ya maombi 2180 ambayo hayajalipiwa ada stahiki za maombi. Vile vile, katika uchambuzi uliofanywa na Tume ya Madini imebainika kuwa hadi Februari mwaka 2024 kuna uwepo wa maombi 409 ya muda mrefu ambayo wamiliki wake wamelipa ada za maombi lakini hawajawasilisha nyaraka muhimu zinazoambatana na maombi hayo. Kutokana na hali hiyo, namwelekeza Katibu Mtendaji wa Tume ya Madini kufuta jumla ya maombi na leseni za madini 2648 zilizoainishwa hapo juu ili kupisha waombaji wengine wapate fursa ya kuomba na kuendeleza maeneo hayo kwa manufaa ya taifa letu. Aidha, natoa onyo kali kwa wamiliki wa akaunti za uombaji na usimamizi wa leseni kwa njia ya mtandao ambao wameonyesha matumizi mabaya ya mfumo kwa kuwasilisha maombi kwa lengo la kuhodhi maeneo bila kumalizia taratibu za uombaji. Waache tabia hiyo mara moja, vinginevyo akaunti zao zitafungiwa. Mwisho, nitoe rai kwa wawekezaji wote wenye leseni za uwekezaji katika sekta ya madini kuzingatia matakwa ya Sheria ya Madini sura ya 123. Aidha, Wizara ya Madini itaendelea kuwapa ushirikiano wawekezaji wote wa ndani na nje ya nchi wenye nia ya kufanya uwekezaji wenye tija na kukuza uchumi kwa taifa letu kutokana na uvunaji wa rasilimali madini.